Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Mwijaku bwana alikuwa akizungumza maneno tofauti tofauti kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, kitu ambacho kiukweli mwanzoni kilikuwa kama utani, lakini mwisho wa siku vitu vikawa serious na Mwijaku akataka kupelekwa mahakamani kwa ajili ya kushtakiwa kwa kosa la unyanyasaji kwa njia ya mitandao ya kijamii. So kitu ambacho kili happen ni kwamba Mwijaku bwana alikuwa kila akifanya interview katika media tofauti tofauti Tanzania, Dar es Salaam, alikuwa akisema kwamba yule mtoto wa Diamond Platnumz sio wa Diamond bali ni wa kwake yeye na Tanasha. So kutokana na hilo basi Tanasha ilifikia kipindi akawa sasa amechoshwa na yale maneno ya Mwijaku, na pia vile vile kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao maarufu ma celebrity tofauti tofauti walikuwa wana comment kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea kati ya Mwijaku na Tanasha. So kitu kilichotokea ni kwamba Ray C naye akagusia akalizungumzia hilo swala na kusema kwamba kitu ambacho anafanya Mwijaku sio sawa kabisa, ni kitu ambacho Tanasha anatakiwa amchukulie hatua, asimchekee hata kidogo. Na baada ya muda tu ni kwamba Tanasha naye alikuja aka replay hiyo post ya Ray C akasema kwamba huyo Mwijaku mwacheni, kwa Kiingereza kwamba mwacheni huyo Mwijaku kwa sababu hivi karibuni tu atapokea barua kutoka kwa mwanasheria wangu, ataelezea vizuri swala ambalo yeye analizungumzia katika mitandao ya kijamii. So hiyo bwana ili kama vile ika catch attention ya Mwijaku yeye mwenyewe, na akaamua mambo yasije yakawa mazito, mambo yasije yakanifikia shingoni, moja kwa moja akaamua kuita conference na kuomba radhi katika vyombo vya habari moja kwa moja, yani live, na watu wengi sana walihudhuria, na hiyo kitu ilirushwa katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inamzungumzia Mwijaku kipindi anaomba radhi au anamuomba msamaha Tanasha Donna. Na kitu ambacho alichojitetea Mwijaku ni kwamba kiliwaacha watu wengi sana hoi, yani ni kwamba alikuwa anasema kwamba yeye na Diamond, sababu ya yeye kusema kwamba yule mtoto ni wa kwake ni kwamba yeye na Diamond Platnumz wote ni watu wametokea Kigoma, na yani wote ni wa Manyema, na kutokana na hilo basi kitu ambacho anacho Diamond Platnumz ni cha kwake, kwa sababu kwa hiyo kama mtoto ni wa Diamond ni wa kwake pia, ndio maana alikuwa anasema kwamba yule mtoto ni wa kwake. Na pia vile vile issue nyingine ni kwamba alikuwa anazungumza kwamba akasema pia vile vile kwa mfano hata hivi karibuni tu Diamond Platnumz alikuwa akitoka pamoja na gari zake zile tatu, nilivyoziona tu nikawaambia watu zile gari ni za kwangu, kwa sababu Diamond ni kama ndugu yake, wote wametoka sehemu moja, wote ni wa Manyema, wametokea pande za Kigoma. Kwa hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya yeye kuzungumzia issue nzima ya mtoto wa Diamond kwamba ni wa kwake na Tanasha. So hicho ndio kitu ambacho kilicho happen. Mwijaku amejitetea kihivyo, ambacho kitu hicho kimewacha watu wengi sana hoi. Unaizungumziaje hilo swala? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizo. Unaweza kunifollow pia mimi Drama Boy kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz au Pablo_Montana. That's it, your boy is out. See you on the next video. Yeah.